Bwana, hii ni round up ama hii ni road to tarehe 5 Oktoba ndani ya knockout ya mama. Tunazungumza tukio kubwa la mchezo wa boxing Tanzania ndani ya mwezi wa 10 ni tarehe 5 katika soko la Magomeni ambako kuna ukumbi wa kisasa na wa kimataifa wa Mafia Gym ambako tutakwenda kushuhudia knockout ya mama ikipigwa mabondia takribani 10 kutoka kwenye gym bora na maarufu zaidi ya Mafia Boxing Gym ama Mafia Boxing Promotion ama Mafia Boxing Arena wanakwenda kuinawirisha Tanzania, lakini pia wanakwenda kuimeremeta historia kubwa ya mchezo wa ngumi Tanzania, lakini pia wanakwenda kumheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambako brandi ama chapa ya tukio hilo imepewa jina la mama likimpelekea heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa na michezo nambari 1. Knockout ya mama anakwenda kupigana nani na nani? Pambano kuu litakuwa ndani ya captain wa Mafia Gym mwite Ibra Mafia, lakini pia second bout ama pambano la pili kwa ukubwa ambalo litapigana sikio litakuwa ni Saidi Chino Bulldog ambake atapewa bondia kutoka nchini Ghana, lakini kwake Ibra Mafia atapewa Mlume Ndago mmoja kutoka nchini Afrika Kusini kwenye ardhi ya Nelson Mandela, ardhi yenye udugu mkubwa sana na Watanzania. Hali yeye sasa mbele yetu ni miongoni mwa wale mabondia ambao wameamua kuisimamisha historia ya mchezo wa ngumi Tanzania. Anaitwa nani jina lake atatuambia, kwa nini yupo hapa pia atatuambia, na nini kinaendelea atatuambia. Kwanza champion, pole kwa mazoezi.
Shapoa, asante sana.
Bwana, nimeshuhudia mazoezi ya kufa pipo kufa mtu.
Hapa unakufa.
Kiremba unaondoka.
Hapa unakufa. Kwa wanakuambia wenyewe bora kufa kuliko unyonge. Na siku zote training hard, fighting easy. Kwenye mazoezi yawe magumu, mchezo kwenye fight inakuwa ni rahisi sana.
Kwa hiyo kumbe ni lazima ufanye mazoezi magumu kuliko mechi.
Kwa sababu mimi ninavyofikiri au wengi tunavyojua na michezo, pagumu ni mazoezini tu. Yaani mechi iko mazoezini. Pale mimi naenda kufanya tu kile ambacho nimejifunza.
Bana, tuanzie hapa. Nataka watazamaji wetu, watazamaji wangu wa kufahamu kwa majina yako ya kitambulisho cha NIDA.
Kwa majina naitwa Lukman Omari Ngwele.
Lukman Omar Wewe jina lako la pili AKA wanasema tu mjini nani?
Ngwele.
Unafahamika kama nani kwenye AKA sasa?
Hiyo nachinja, hiyo nachinja. Hii inaitwa, wengi wanapenda kuniita Lukman Kimoko.
Kwa maana kwamba
ni moja tu, moja moja. Huwa kipindi cha nyuma sinaga shoti nyingi. Unaweza kupiga ngumi hata sita, lakini nikifanikiwa kuingia tu ujue tayari umeshalala. Kwa hiyo nilikuwa mtu ukipiga tu moja, wewe unapiga chela naenda huku naenda huku mbili, kishasikia shut down.
Kimoko hiyo maana yake.
Kwa hiyo ni moja moja tu.
Unadokoa tu tapo tunahesabia. Tapo ikikubali wewe nje.
Sio tap nimegusa, ni hadi. Lazima ni nguvu za mikono.
Nimeshuhudia mazoezi ulikuwa unafanya na mwalimu. Kwanza hapa nilishuhudia mazoezi ya ufundi kwa dakika chache, lakini nimeona mazoezi ambayo unaweza kukata roho kwenye ile mashine ya kutembelea pale. Bwana, ni ngumu kwa kiwango gani?
Siwezi kuisimulia sana kwa sababu naweza nikasema mimi kile ambacho nilichokutana nacho. Aisee, kwa Watanzania wengi kwa na michezo hichi kitu kwao ni kigeni sana. Hichi kitu ambacho tumekifanya ni kigumu sana. Kusimama katika mashine kukimbia kupiga dakika 30, dakika 15, dakika 20 no stop. Aisee, ni ngumu sana. Hapo unakata roho.
Twende tarehe 5 mwezi wa 10, siku hatuna hata wiki moja mbele, tunakwenda kushuhudia tukio lenu kubwa Mafia Boxing Promotion kwenye knockout ya mama. Unakwenda kupigana na nani? Anatoka nchi gani? Na kwa kumtazama na benchi lako la ufundi umemwona ni mpinzani wa namna gani?
Mpinzani ni mzuri. Tena ni bondia mzuri sana. Ni bondia ambao kashashiriki mikanda takriban mitatu minne. Ni mgeu anatoka, ni raia wa Ghana. Raia kutoka Ghana.
Nchi ya Ghana na mbondia wa chuma.
Yaani hapo usizungumzie, ukizungumzia kwa Tanzania tunaenda kupigana katika nchi au labda mataifa hayo matatu. Ukizungumzia South Africa, ukizungumzia Ghana, pia ukizungumzia Namibia.
Pale hamnaga mabondia walikuwa wepesi. Lengo la kupigana hawa wagumu, useme mechi ngumu au mechi tough tough, ni kukuza kiwango, kuonesha kwamba sisi sio mabondia ambao tunakuwa wa mchongo. Labda mabondia ambao tunasema tunatafuta fight nyepesi ili kutengeneza rekodi. Tutatengeneza rekodi yako uione kwa ugumu, uione kazi yako, yani pesa yako unatakiwa ile kwa uchungu, unahitaji kwa uchungu. Kwa hiyo lazima ukutane na mabondia ambao wenye uwezo mkubwa ambao unataka kupigana nao. Kama we ni bondia ambao unahitaji kufika mbali, ufike far, huwezi kupigana na bondia ambaye kila siku tunasema bwana wa ndani kwa ndani tu, dabi ndani kwa ndani. Hapana. Onesha kitu gani ninacho. Usiwe na hofu. Wewe ni mpiganaji. Atakaye kuja, atakayepita mbele yako, tunafanyaje? Tunafagia tu. Kwa hilo kwa mpinzani wangu haiko sawa sana. Kwa hiyo maana umeona ile adhabu unayoipata pale na train pale, yeye ndo ananitesa. Na maana yeye ndo mwenye kuninyima usingizi kwa sababu ana kitu kizuri sana anachokuja nacho. Kwa hiyo na mimi nataka nimuoneshe ubora nilokuwa nao. Kwa Watanzania pia naonesha kitu ambacho ninacho kuelekea knockout ya mama tarehe 5 Oktoba. Ni mwezi wa 10. Mwezi wa 10.
Kwa Mtanzania ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, anataka kujua wewe pambano lako litakwenda kuwa la ngapi, lakini pia umeshinda mangapi, umepoteza mangapi, umetoka sare mangapi, lakini pia una mikanda mingapi kwa ujumla, hebu waambie Tanzania.
Na mechi kwa Tanzania kwa sasa hivi na mechi 7. Nimedraw 2, nimepoteza 1. Ila hilo moja ambalo nimepoteza inaniuma sana. Kwa sababu unapozungumza inaniuma sana kutokana mtu akikutaka akupandishe atakupandisha. Na mtu akitaka kukushusha anakushusha. Tanzania sisi wenyewe kwa wenyewe kwenye mechi za hapa tunapenda kupandisha. Ukiwa na uwezo mkubwa lakini watu watakushusha, hata kama ukishinda lakini utashindwa. Unaona? Hii mechi imeniuma sana kwa staili kama hiyo.
Ulipoteza na nani ili Watanzania wawe wanajua hii mechi ilikuma kwa kiwango gani, ulikutana na nani ukapoteza na ilikuwa mwaka gani? Sio kitu kibaya.
Nitampeleka mjini.
Nitampeleka mjini. Sawa, sawa. Mimi nitaenda kwenye Google nitajua ulipoteza na nani. Jambo jepesi sana. Teknolojia ni kubwa sana iko hapa. Sasa umejiandaaje kwenda kukabiliana na bondia ambaye umemzungumza bora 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 hiyo tarehe 5 mwezi wa 10 kwenye knockout ya mama?
Nimejiandaa vizuri kiakili, mwili, kwa sababu nikisema nimejiandaa vizuri na maana akili, mwili, kila kitu kiwe kimeshaviana. Unaona? Kama ni nguvu basi kiasi, akili zinatakiwa ziwe nyingi, wepesi na maamuzi ya kufanya katika mchezo. Ni mchezo ambao ni mgumu sana kwa sababu sasa nikasema tu mgumu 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 ndio labda nikatengeneza kitu hofu labda na nini, hapana. Huu ni mchezo ambao ni wa hatari. Kwa usipokuwa fiti kuna mawili, unaweza kaumia au kupoteza maisha. Kwa mimi binafsi nimejiandaa vizuri. Natumaini miezi miwili, mwezi mmoja mzima ni training, mwezi mmoja na nusu ni training tu hadi. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri chini ya makocha wangu wamenisimamia vizuri. Hamis Mwakinyo amenisimamia vizuri. Pia kocha Nigeria Tipo pia amenisimamia vizuri.
Hebu nisimulie kuhusu Hamis Mwakinyo, ni kocha wa namna gani? Kwa sababu hapa nyinyi namuonaga kama faza, mna enjoy kuwa naye. Ni kocha wa namna gani kuishi naye, lakini pia ni kocha gani, ni kocha wa namna gani kwenye mafundisho yake?
Kwa sisi hapa tunapenda sana kumuita jina la utani kocha Hamis Mwakinyo. Napenda kumuita mjomba.
Uncle.
Uncle, yes.
Ankali.
Ankali, kwa sababu kocha unabidi kuna muda ni baba, pia ni mlezi wa wanafunzi wake. Umeona? Kwa hiyo tunapenda kumuita uncle, uncle ili kusudi tusijenge hofu na tumzoee. Umeona? Hata kama akizungumza neno moja kali, lakini kuna ile kuna umekaa tu umetulia hivi utasikia, ankali, endelea endelea endelea, inamaanisha anakupa motisha ya kuendelea kufanya kitu. Ni kocha ambaye yuko vizuri sana kwa hapa Tanzania, pia ni kocha bora. Nadhani wewe mwenyewe pia unamfahamu vizuri kwa
Vizuri. Tena nimeona akicheza kibondia na sasa namuona akiwa kocha.
Ametoka mbali yule mzee. Kutoka kwenye hizi kupiga hizi. Yule naye pia Hii futi mama kickboxing.
Anacheza mpira. Kickboxer Van Damme yule.
Hiyo Van Damme. Pia ndo aliniambia bwana yeye toka huko bwana. Yeah. Mimi nimecheza kiki bro.
Nimecheza fight za kiki nyingi, kiki boxing pia na hamasa. Kwa maana nikikosea kupiga hii ukija vibaya unashangaa unapigwa.
Anakumbushia.
Nakumbushia kidogo. Ni kocha mzuri sana. Ni kocha ambaye hapendi kumkarahisha, hapendi, yani anapenda muda wote wewe unakuwa comfortable kwa ajili yake, yani kwa yeye ukimfuata uwe comfortable, uwe free kwa kila jambo, uwe mwepesi kuomba kitu ambacho ukiwezi uuliza. Ni kocha mzuri sana kwa kweli, anatusimamia vizuri.
Nataka unitajie mabondia watatu ambao wa kibongo, tena hapa nakubana kabisa, wa kibongo ambao unapenda game yao, wawe Mafia, wawe nje ya Mafia, wawe ni wapinzani wako ulikutana nao, lakini game, yani unapenda tu mtu game yake ilivyo, awe uzito wako sio uzito wako, lakini mabondia watatu, na kila unaniambia bondia huyu unaniambia ni kwa nini huyu ni huyo
Ndani hapa hapa
ndani, yani nikiwa naonyesha Tanzania, hata kama timu yako mimi sikubani, lakini mabondia watatu wa Kitanzania wanaokuvutia game yao na unaipenda game yao, na uniambia kwa nini. Namba 1, namba 3.
namba 1 na namba 3. Kwa hapa ndani mabondia ambao nawakubali pia ni mapatna, ni marafiki wakubwa sana, japo siku moja inaweza kaja kutokea kazi sijui tunakimbilia wapi, lakini mwanangu sana Saidi Bwanga,
Oya, mwanangu wa Mbagala rangi tatu. Kwa nini unamkubali Saidi Bwanga?
mimi na yule tunaelewana sana kuanzia mazoezini mpaka kwenye sparring partner, tunaelewana sana. Yeye mwenyewe akicheza na mimi ana enjoy kwa sababu anakuambia anatengeneza sana akili ya mchezo, kwa sababu ni bondia ambaye anapenda kupanga. Kwa hiyo naye pia anapenda kupanga. Kwa hiyo tukikutana kwenye sparring ni mwendo wa kuumiza kichwa. Footwork akiwa na pullback basi ujue mimi nimepivot. Akipivot yeye mimi nimepiga shakio. Kwa hiyo tulikuwa tunaonesha radha nzuri. Hata hapa akija kuonesha changamoto, huko kuna mabondia wengi wanakuja hapa. Tunafanya competition tofauti tofauti. Utasikia bwana ni kama ile mechi yake alienda kucheza na hii ya juzi aliyomaliza na Saidi Kora.
Saidi Mkola.
Alikuja hapa ndani. Lakini aliniambia wewe, yani nimefurahi kukuona wewe, yani naomba yani hata kama nimechoka vipi lakini naomba nicheze na wewe. Yeye ni bondia ambaye mimi namkubali sana.
Wa pili
Wa pili ni Choki.
Juma Choki, chuma hichi kingine. Kwa nini Juma Choki?
Yule ni mtu ambaye sio mtu wa kukata tamaa. Hata kiwa unampiga lakini mtu wa kujaribu. Mimi nachompendea Juma Choki kwamba ni mvumilivu, alafu ana ghadhabu. Ana hasira wapi alipotoka na wapi anapotakiwa kuelekea. Kwa hataki kuruhusu kurudi nyuma, anataka kwenda mbele. Kwa hiyo utakuta tunafanya naye mazoezi, anakuta ujue Juma yule analia. Shakumshuhudia zaidi ya mara mbili mara tatu anapiga begi huko analia kabisa, ana panic. Yeye kitu kile huwa anapenda sana kwa sababu anakuwa na uchungu na kitu ambacho yani ana uchungu, ana ghadhabu yani ya kufanya kitu fulani. Hicho anachompendea Alice. Yani hicho anachomkubali yule jamaa.
Haya, wa mwisho
Kwa mwisho tunarudi hapa hapa ndani kuna Mafia Knockout Master. Huyu ni bingwa, yani huyu mimi naweza nikamfananisha japo Ibrahim Kapteni.
nani? Umemtaja nani? Aya, kapteni. Okay.
Kapteni napenda sana mchezo wake kwa sababu ni mtu ile wa kushow muda wote, kushow ni mfupi, anapenda kuingia ndani huyu, anapataga tabu sana nikicheza naye sparring kwa kweli. Yaani huyu pia ushindi wake ni mzuri, huwa anapenda sana mapambano yake anapocheza, anaposcore na ushindi wake unapopatikana sio wa kumbinja, ni ushindi kweli. Anakuambia mimi na hapa afe kipa afe beki, hapa lazima mtu aende down. Ni kweli kile ambacho alichokiwania basi anakifanikisha kwa wakati.
Nimeshukuru umeongea vitu ambavyo ningekuuliza, lakini sasa siwezi tena kukuuliza, ushawataja watu kwa sababu tumemaliza na umechoka, nimeona uko na chako cha kuzuia, kwa hiyo using'ate ulimi. Nataka nikupe hii mic kwa sekunde 30. Umkaribishe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kwa heshima na taadhima. Kama hatakuwepo basi chochote kiendelee, lakini mkaribishe tarehe 5 mwezi wa 10. Shika hii mic. Huku nani angalia pale.
Okay. Mama yetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu ni rais wetu wa Tanzania.
Ni mama mlezi wa vijana, ni mama kipenzi wa watu wote wa Tanzania wote kwa Afrika. Kuelekea katika tarehe 5 mwezi wa 10, Mama Samia tunakuomba tuwe pamoja, ufurahie mchezo wetu ambao sisi tunakuwakilisha wewe, tunakusapoti pia wewe na kusapoti nchi yetu ya Tanzania na kuipeleka kimataifa zaidi. Hiki tunachokifanya ni kikubwa, tunachokifanya pia ni kwa niaba yetu mama. Tunakuona mama una upendo na sisi vijana wako. Mimi binafsi nafurahi sana kukuona mama ukija au ukitazama mchezo wetu wa boxing kuelekea tarehe 5, knockout ya mama. Sisi tunakupenda sana mama yetu. Karibu sana na uone mchezo wetu ulipokuwa bora na mzuri zaidi. Asante.
Bwana, shughuli imekamilikia hapo. Shukrani sana.
Haina shida.